Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami PrinceKategaII. Binti na mwana wa mama Afrika, tunasema kumekucha, kumepambazuka. Hii ni new age, ni new age. Mimi leo nasherekea kusimikwa kwa Queen Hangaya Samia Suluhu Hassan. Kama mmenifuatilia mmeona kwamba nilikuwa Mwanza, sasa nimerudi nyumbani, yani hapa ndo sijaingia ndani. Nikasema lazima nitoe habari hizi, nipashe habari kwa wale ambao hawakutuona kwenye ITV, kwenye BBC, kwenye TV zingine ya. Mtuone sasa kwenye kipindi chetu. Wewe unayefuatilia, kwanza hongera sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi kama unanisikia kwa mara ya kwanza, mimi ni mwalimu, ni lecturer wa kujitolea ya. Dr. PrinceKatega II, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nasherehekea kwa nini? Nasherehekea kwa sababu kazi ambayo nimeifanya kwa bidii, kwa kujitolea kwa miaka 8 mfululizo, nao kama 8 na nusu hivi. Jana siku ya tarehe niseme yani tumejua kipindi cha tarehe 7 na 8 tumekuwa na tamasha la utamaduni jijini Mwanza ambalo Mama Samia Suluhu Hassan Rais, mama letu amezindua na actually alizindua na akasema liendelee kila mkoa, ila hitimisho lake imekuwa ni yeye kusimikwa, kupewa jina Hangaya. Tunamwambia ng'are kama nyota ya asubuhi. Maana Hangaya ni nyota, kwa Kisukuma ni jina la nyota ing'arayo asubuhi kabla ya kujapambazuka. Ndio maana mimi nawaambia kumepambazuka, tunaye Hangaya sasa. Huyu ni mimi naomba nitumie jina title Queen, japo pale tulikuwa tunamuita chief wa machifu, mimi nasema ni queen wa makings and queens, sababu tuna maqueens, tuna kings. Yani maqueens ndio wale watemi wa kike, kings ndio watemi wa kiume. Sasa yeye ni mtemi wa kike, kwa hiyo ni queen wa maqueen na makings wote wa Tanzania kuanzia jana. Kwa hivyo tunasherekea, amefanya jambo kubwa. Watu wamenipigia simu, najua mmenipigia simu sana, bwana, naona jambo lako limekuwa. Yes, tumesema Mungu huongoza taifa, huongoza watu kupitia wafalme. Anapitia kwenye roho ya uking na uqueen au uchifu kwa namna tulivyozoea. Na sasa Hangaya, Queen Hangaya Samia amekabidhiwa uchifu au uqueen wa maqueen na machifu wote wa Tanzania. Sasa tutaona mabadiliko makubwa, maana anaongoza na katiba ya nchi, lakini pia na roho wa Mungu akiwa ndani yake, kwa sababu amepewa sasa mamlaka ya kimbingu. Jambo moja ambalo alinifurahisha kabisa baada tu ya kusimikwa urais, kabla hajasimikwa uqueen, alibadilisha salamu. Na hili kuna watu wanasema hivi wanakusikiliza nini? Nikasema yawezekana, lakini pia Mungu atakuwa amempa maono siku nyingi. Nimesema siku zote tukiwa kwenye mikutano ya chama, ya serikali, ya jumuiya ya watu wote, kwa nini tusalimiane salamu za dini? Tunasalimiana salamu za dini. Tunasema Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristu, asalamu alaikum. Hizo ni salamu za dini, ni za misikitini na makanisani. Unaona? Kwa hivyo tunaposalimiana kwa ujumla, watu tumekusanyika, Waislamu na Wakristu, tuna Wahindu, tuna watu ambao ni Wabudha, tuna watu wa Zoroaster, tuna masingasinga, the Sikh, wote tunao Tanzania. Lakini tukisalimiana salamu hizo ya Kikatoliki, tumsifu Yesu Kristu, Bwana asifiwe, ya Kipentekoste, alafu asalamu alaykum ya Kiislamu, ina maana hawa tunawacha wapi? Hawa masingasinga hawa Wahindi wetu, tulikuwa tukiwatenga. Kwa hiyo huyu mama amepata maono tangu mwanzo, akasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi sasa namuunga mkono na kusalimu hewe mwana na binti wa Mama Afrika kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sababu hii najua inasikilizwa na watu ambao sio wa Tanzania, basi nakusalimu katika jina la Mama Afrika. Naeleza zaidi kuhusu Kwenye mitandao tumesikia kuna kama sintofahamu fulani hivi. Najua mambo haya hayafundishwi. Wanasema inakuwaje jamani, hii kitu ni kini macho, mbona mnampaje mwanamke uchifu? Ngoja nikwambie binti na mwana mama Afrika, mimi nijitambulishe tu zaidi kwa sababu unaweza kusema ni mwanaharakati, ni mtu wa kuokota okota. Hapana, mimi si kwa kujidai, lakini kusudi tu nikupe knowledge ujue ni nani anazungumza, nina ujuzi kiasi gani. Mimi ni naposema doctor sio kwamba natibu wagonjwa. Mimi ni PhD wa African World Story, ila kwa lugha ya kawaida wanasema African World History. Kwa hiyo mimi ni mtafiti wa habari za Mwafrika au historia ya Mwafrika duniani. Mwafrika alianzia wapi? Alitokea wapi? Aliwahi kufanya nini wapi? Na aliwahi kufanywa nini na nani? Alivumbua nini? Alikwenda wapi? Na leo yuko wapi? Je, anatakiwa awe wapi? Huo ndio utafiti ambao ni umeufanya nikabobea hapo. Kwa hivyo nasema hivi, katika utafiti wangu nimegundua kabisa kwamba Afrika tulikuwa na maqueens, tulikuwa na mamalkia. Kwa lugha ya kwetu sasa tunasema machifu wa kike walikuwepo. Wasitumii karatasi kuongea, lakini hili kusudi uone ninachokisema ni nini, nataka nikutajie majina 10 ya mamalkia wa Afrika wa kale, ili msije mkafikiri hili jambo tu watu wa umoja wa machifu wa Tanzania wamelizua. Hapana. Huyu mama Hangaya ni queen wa pili kwa Tanzania kuwa chifu wa machifu. Tunaye mama anaitwa Mwami Ntare, Teresa Ntare. Huyu ni wa Waha huko. Ya? Kwa hiyo kule kulikuwa na mama ambaye alikuwa ni queen au ni chifu, ni mwami wa huko. Lakini mwaka 1958 baada ya Mareale kustaafu, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuwa mwenyekiti au kuwa chifu wa machifu wote wa Tanzania. Sasa alivyostaafu, machifu wanawake na wanaume wa Tanzania wote wakakaa chini wakasema, wewe mama Mwami Ntare ndio utakuwa chifu wetu. Kwa hivyo huyu mama Samia, Chifu Samia, Queen Samia ni wa pili kuwa kiongozi wa machifu wote wa Tanzania. Kwa hiyo yule alikuwa 58 mpaka 62 kwa miaka 5. Sasa huyu mama tunakuombea uzidi miaka 5, kwa sababu ukimaliza hii yango ya kwanza si unapiga na ile mitano nyingine. Kwa hiyo utakuwa hivi na miaka 8 hivi ukiwa wewe ndio chifu wa machifu. Tizameni alivyofanya. Sio kwamba ni maigizo na sio kwamba alilazimishwa au kashawishiwa. Umeona alivyokuwa comfortable, amekaa kwenye kiti cha mguu mmoja ambao unakaliwa na mtu mmoja. Na speech tulitoa pale kwamba hiki haki akiwi shared, ni yeye tu peke yake, hakina makamu kile. Unaona? Kwa hivyo tumeona pale makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu wa Tanzania, Chifu Fundikira Msagati, ambaye ndiye alikuwa kiongozi pale kwa niaba ya mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa machifu wote ambaye ni Mareale, ameongoza jambo vizuri. Nataka nikutajie, nimesema naahidi kukutajia majina ya maqueens wa Afrika. Nitasema kwa haraka haraka, nimewatayarisha hapa. Nigeria kulikuwa na Queen Amina wa Zaria Kingdom. Kulikuwa na Queen Moremi wa Ile Ife Kingdom. Ethiopia kumekuwa na Queen Kandake, alikuwa ni empress huyo. Kuna Makeda ambaye baadaye watu wanamuita Makeba au wanamuita Queen wa Sheba. Kulikuwa na Taiti katika wanawake ndio wa mwisho 1913 juzi juzi tu. Ethiopia ambayo ndio inaheshimika katika jadi na mila, wamekuwa na ma queens au mkitaka kutumia machifu watatu, mamalkia watatu wa kike. Sio kwamba wanaume hawakuwepo, wameona ilikuwa ni sawa tu. South Africa tulikuwa na Queen Nandi wa Wazulu. Wazulu wamewahi kutawaliwa na mfalme wa kike Queen Nandi. Benin kulikuwa Queen Iyoba na Queen Hongbe. Ivory Coast Queen Pokou. Unaona? Egypt, Misri ya kale, Kemet, kuna Queen Nefertiti, kuna Queen Taya, Queen Taya na wengine. Nataka tu nimekutaja wawili tu.
Kuna Queen Nzinga. Huyu alipigana kabisa na Waportugizi. Yaani ni queen lakini jemadari. Kwa hivyo wanawake wanaweza, ndio maana hata wametutengenezea hii wanawake tunaweza. Ukisoma hii kanga vizuri, tutakuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Kuna Nun of the Maroons au Nun wa Maroons kule Jamaica. Ni queen, ni mwanamke alikuwa. Okay, list goes on and on. Nimekupa hao wachache uone kwamba we kama ulikuwa unajiuliza, inakuwaje sasa Mama Samia anakuwa queen? Tumekuwa na maqueen siku zote na makingi wa kike na walifanya vizuri. Na watu wa Shona wa Zimbabwe walikuwa na chief priest, kuhani mkuu wa kike, jina naitwa Nehanda. Sasa nikwambie kwa nini leo hii tunajiuliza, tunashangaa. Ni kwa sababu ya mfumo dume ulioletwa na wakoloni. Waingereza walivyokuja hapa wakaharibu mambo, ikaonekana mwanamke hawezi. Hata Wakristu wametia msumari pale, kwa sababu tukisoma kwa Biblia, maana mimi ni Bible scholar pia. Kuna mahali Paulo anasema akina mama wanawake hamruhusiwi kuongea kanisani, kama mna maswali mkaulize wanaume zenu nyumbani. Sasa hiyo kweli inatufanya, ndio maana kanisa Katoliki ambalo ndio Ukristo ulikoanzia, kama imeandikwa kwenye Biblia hivyo, unaona mpaka Wakatoliki hakuna mwanamke anakuwa priest, anakuwa padre, haiwezekani. Ngade sasa, japo kitabu kinatumika hicho hicho kwa Wapentekoste, sasa yule mstari wanaosemaje, tumekuwa na wachungaji mpaka na maaskofu wa kike. Kwa hiyo hayo ni mageuzi kwamba watu wametambua kwamba yawezekana Paulo alikuwa anaandika, alikuwa anawaandikia labda Wakorinto tu, sio dunia nzima. Kwa hiyo nawapongezeni sana Watanzania ambao wote mmeshiriki katika hili tamasha, na mama sasa amesema hili tamasha sio la mara moja, ni endelevu. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nikilipambania siku zote limefika mahali, na nilikuwa nasema siku zote kwamba tuko kwenye age mpya, Aquarian age. This is a new age. Tulikuwa kwenye Piscean age, yeah? Kwa mfano enzi za Musa walikuwa wanaziita Taurus age, enzi za Yesu walikuwa wanaziita Piscean age ya samaki. Leo tuko kwenye tunaita Aquarian age. Mambo yamebadilika, kumepambazuka. Kwa hivyo nafurahi sana, nisherekea leo kabla sijaingia nyumbani, nimesema lazima nishare na wewe furaha yangu ambayo mambo nilikuwa nisema yametimia. Watu mmenisikia siku zote nikisema lazima utamaduni wetu uenziwe, lazima kuna mambo yafanyike, historia mpya iandikwe ya Afrika, ya Tanzania, our story, kwa sababu hii inayofundishwa ni his story, yani ni hadithi ya mzungu about you. Mzungu hawezi kuandikia mambo ya kukutoa, anakuandikia kukudumaza, ambayo tunaita ni utapia elimu. Tunapewa utapia elimu, sio elimu yenye lishe ya kukusaidia. Maana hujui uliwahi kufanya nini, hujui kama wewe ndio umevumbua moto, hujui kama wewe ndio ulivumbua kuandika, wewe ndio umevumbua, ndio wa kwanza kujua habari za Mungu. Kwa sababu tukisema Kyara, Imana, Murungu, Mkurukuru, tukisema Ngai, tukisema Nzambe, yote ni jina la Mungu ambalo Waafrika tulijua. Kwa hivyo sasa tusisaulishwe tu tukaona basi Mungu kumbe ana majina mawili tu ni Allah na Yehova. Hapana, hayo ni majina ya kwao. Waarabu wanamuita Allah, hao wengine Ibrania wanamuita Yehova. Sawa. Sasa usifute mkurukuru, usifute Imana, usifute Kyara, sio sawa. Kwa hiyo tumempongeza sana huyu queen wetu Samia ambaye amepokea uchifu na nguvu na ulinzi wote. Mmeona alivyokuwa anapiga usinga hivi, amepewa na ngao, amepewa mkuki, kubwa zaidi amepewa vazi rasmi, ngozi ya chui, na ameelezwa pale, kama mlifuatilia, kama hukufuatilia na kusaidia. Chui ni mnyama mkali lakini mpole, sio kama simba, lakini usishike watoto wake. Na ilielezwa kwamba ukigusa watoto sasa hapo upole umeisha. Na ndio maana mama anatuambia ukizengua na mimi nakuzingua. Sasa hapo uchui wangu ule upole unatoka, yanatoka yale makucha ya chui aliyekasirika. Lakini amepewa pia na ushanga, ushanga ule mwelezaji pale, kwa sababu wenyeji wetu walikuwa ni machifu wa Mwanza, ya wakaeleza vizuri kwa lugha ya Kisukuma na alama za Kisukuma. Angekuwa Bukoba tungempa jambo lingine, lakini kwa sababu wamewakilisha, ndio walikuwa organizers wa mkutano wa kitaifa. Sio kwamba yeye ilikuwa ni Wasukuma waliomsimika, hapana, ni machifu na makwini wote wa kike na wa kiume wa Tanzania, wote wameridhia. Amepewa shanga, shanga yenye alama ya ile alama yake ni mayai ya ostrich, tunamuita mbuni. Mbuni anatunza mayai yake Kwa nguvu zozote. Ni ndege lakini yuko tayari kupambana na simba na mbwa mwitu. Usichezee mayai. Kwa hiyo hiyo ni alama, na mama amekubali, amesema hivi malkia wetu kwamba mimi nitalinda mayai ambaye ni watu wa Tanzania kwa upole tu, lakini ukizingua sikubali. Akapewa na usinga. Naambia kama usinga ulivyokuwa na zile nyuzi nyingi hazihesabiki, ni alama ya watu wa Tanzania anayewaongoza akiwa mfalme. Kwa hivyo umeona alivyokuwa na upasisha usinga. Alama hiyo alikuwa nayo Kenyatta. Kwa hiyo huyu sasa amekuwa kweli ni queen wa makwini. Tunataka ni kuongezea tu kwa kumalizia kwamba utamaduni wetu na jadi yetu lazima ienziwe, na tunafurahi kwamba sasa mkuu wa utamaduni wetu na jadi amekuwa ndio rais wa nchi ya. Kwa hiyo lazima ifundishwe mashuleni. Mimi na ujumbe huu umfikie Mheshimiwa Bashungwa, Wizara ya Utamaduni, kwamba mturuhusu, tumeshajiandaa masomo ya utamaduni yafundishwe shuleni, tiba za asili lazima zifundishwe, lazima tuwe na mambo haya. Uafrika wetu, kwa mfano rangi yetu ya Afrika watu wanaibeza. Waangalie wasanii wengi wanapiga mkorogo, wanavaa mawigi, hawapendi rangi yao. Kumbe Mungu aliumba watu akamweka Mwafrika kwa rangi yetu. Kwa hivyo ni vyema sana tufate maadili yetu na ujuzi wetu wa Kiafrika, tuweze kuendelea, tuweze kurudi kule Afrika tulikokuwa mwanzo. Uzalendo lazima. Mimi niko tayari kujifunza, endelea kunifuatilia, subscribe, tunafundisha uzalendo. Niko tayari kuanzisha masomo ya uzalendo, tujue uzalendo, tujue afya yetu, tutakula nini. Masomo la afya haliko shuleni. Kwa hivyo mawaziri wote wanaotusikia, lakini tukipitia kwa sababu mimi mwana diaspora Uingereza kama unafahamu, kwa hivyo waziri makini wa Foreign Affairs Mama Mulamula Rutageruka, na uhakika atasikia sauti hii kwamba wana diaspora tumejiandaa, kwa sababu tumeona watu wanavyoishi kwenye diaspora wanapenda Afrika yao. Kwa hiyo tusaidiane tuweze kuangalia utalii wa ndani. Mama amesema lazima watu, hii historia yetu, jadi yetu italeta watalii wengi zaidi, waache kuja kukaa siku mbili kuangalia wanyama kaondoka, watembee kwenye kabila zetu zaidi ya 120, waone vyakula vyetu, waone asili yetu. Na hii timu kubwa iliyokuwepo, mama ametuambia iko timu ya kutoka Hollywood wanarekodi kutengeneza sinema ya Tanzania. Kwa hivyo tujivunie Tanzania yetu, tuweze kuwa juu sana. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na kitabu changu. Jambo lingine ni amazing, yani tukisema amazing hata Waswahili wanafahamu. Nimeona wakati wa hotuba yake huyu Queen Hangaya Samia amesema, ametoa quotation ambayo iko kwenye kitabu changu ukurasa wa 25, Mwalimu Nyerere alivyosema tarehe Disemba 1962 alisema hivi: nchi ambayo haina utamaduni na jadi yake ni kundi la watu tu wasiokuwa na roho. Iko kwenye kitabu changu cha Ukuu wa Mwafrika ambacho kinapatikana ukilipia kwenye simu ya 0715 35 30 76 utakipata. Utalipia hapo na ni shilingi 15,000 tu. Utakuta kumbe hata huyu Hangaya wetu amequote hiyo sentence ambayo na mimi nimeiquote. Na sisi, mimi kupitia mimi utapata dawa zote za asili, kwa dawa zote, uzazi wa mpango, mambo mtu anataka kubadilisha, unazaa wasichana watupu, unataka kubadilisha kuzaa kike, unataka watu ni vichaa wanataka kuponywa. Tunawafahamu waganga wote, tunazo dawa za magonjwa yote kwa kutumia tiba asili. Asili yetu ndio kila kitu, utamaduni wetu ndio sherehe yetu. Tunasherehekea utamaduni baada ya mama kuvaa uchifu akaitwa Queen Hangaya Samia. Sawa, karibu sana, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu.